Vile vile ni lazima tufanye jitihada ili tuzidishe kiwango cha ushirikiano hata katika sekta binafsi na mashirika ya umma. Hapana shaka tutapojenga ushirikiano huo na sekta binafsi na mashirika ya umma, tutazidi kufahamu ni namna gani zinafanya kazi, na hasa zile sekta za viwanda ambazo ni muhimu sana katika nchi yetu. Kadhalika tutapata kujua changamoto ziliopo katika sekta binafsi ambazo mtaweza kuzitumia tafiti zenu na kazi zenu mnazotoa za ushauri ili mpate ufumbuzi wa changamoto hizo kwa kuisaidia jamii yetu ili iweze kupiga hatua kubwa zaidi za maendeleo. Vile vile sekta binafsi na mashirika ya umma yanaweza kununua matokeo yenu ya utafiti pamoja na maelekezo ya ushauri wenu katika kuimarisha bidhaa na huduma zao.
Kama tunatambua kuwa maisha ni mapambano, basi tuko mahali pazuri. Tutumie maarifa tulionayo sasa kufanya mambo angalau manne. Moja, kutafuta na kujipatia ajira kwa bidii sana, na tutapoipata kufanya kazi kwa kiwango cha kupaa. Pili, kuongeza maarifa kwa kutafiti, kutafakari na kuchambua, wakati wote tukizingatia ukweli bila kuyumbishwa na mtu yoyote. Tatu, katika kutekeleza hayo tusimame kidete kutetea haki hasa za wanyonge, kukosoa inapobidi, huku tukizingatia heshima na utu wa wengine. Na mwisho, tuishi kwa kipato halali, Mlau amelizungumzia hili, bila ya kupinda au kuvunja sheria, kwa sababu tu tunataka mapato ya haraka yajayo bila kufanya kazi au kufuata sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika hilo la utafiti bado tunatambaa, ingawa watafiti wetu wamezidisha juhudi katika miaka ya karibuni kuchapisha matokeo ya tafiti zao na kutafuta ufadhili wa tafiti nyingine. Lakini sote tunatambua hamna chuo wala taifa linaloweza kuendelea bila kufanya utafiti.
Katika kipindi hiki programu zote zinazoendeshwa na Chuo Kikuu Mzumbe ziliidhinishwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Kwa upande wa utafiti na kujenga uwezo wa wanataaluma wetu, katika mwaka wa masomo 22/23 chuo kimeendelea kutekeleza jumla ya miradi 19 ya utafiti, 17 ya utafiti inayofadhiliwa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya, elimu, sayansi na teknolojia, biashara na ujasiriamali kwa vijana, uchumi, sheria na haki za binadamu, pamoja na miradi 7 ya utafiti inayofadhiliwa na chuo chetu wenyewe. Napenda kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wameendelea kufadhili miradi hii ya utafiti na kujenga uwezo kwa wafanyakazi wetu. Matokeo ya utafiti unaofanywa na wanataaluma wetu yanachapishwa katika majarida mbalimbali ya kitaaluma ndani na nje ya nchi. Na kwa mwaka huu 22/23 jumla ya machapisho 106 yalitayarishwa na wanataaluma wetu na kuchapishwa katika majarida mbalimbali ya kimataifa. Kuhusu kutoa ushauri wa kitaalamu, katika mwaka huu 22/23 chuo kimetekeleza miradi ya ushauri 54 pamoja na kuendesha mafunzo ya muda mfupi katika taasisi na mashirika mbalimbali.
Na hii ndiyo zawadi ya mapambano yetu na malipo ya ustahimilivu wetu wa moyo wa msimamo katika kujitahidi kwa yale tunayoyatamani katika siku za usoni. Tukiwa kwenye uwanja wa vita wa kuitafuta elimu, tunaweza kuwa na ndoto tunazotamani kuzitimiza. Kwa mfano, kuwa mwanafunzi bora, mtafiti bora na kadhalika. Haya yatafanikiwa tu kama tukiendelea kujaribu, kujaribu na kujaribu ili kufika kileleni. Hatupaswi kukata tamaa kwa njia yeyote ile. Badala yake tunapaswa kukumbatia tumaini na tumaini pekee, kwa sababu hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.